Heshima nilopewa leo kuja kufungua huu mkutano wa mabaharia ambao agenda yake kubwa ni katiba yao, na mimi nimetoa ushauri tu kwamba kwa umri wao kama wanataka shamba lisiwe la pamoja, shamba liwe la kila mtu, lakini umri wao ni vyema wakaanzisha SACCOS yao nzuri, kwa sababu mabaharia, ukishakuwa baharia ni elimu hiyo. Hawa ni watu wenye elimu. Ukishafungua SACCOS kubwa nzuri, kutokana na elimu yao wanaweza mmoja mmoja au wawili au kikundi wakakopa wakaanzisha viwanda vidogo na vitu vingine. Leo hapa ndani tumepewa korosho, lakini korosho zile kuna mmoja wa mabaharia ndio mwenye kiwanda cha korosho zile. Kwa hiyo ni vyema hawa watu wakaenziwa, wanaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu wametembea duniani, wameona mambo mengi, wana elimu kubwa, elimu ya kutembea.
Mimi naitwa Juma Simba Gadafi, mwenyekiti wa umoja huu wa mabaharia, na mazumuni tulioitana leo hapa ni kupitisha katiba ya mabaharia. Kwa nini tumeanzisha huu umoja wetu? Miaka ya nyuma tulikuwa nje za nchi, miaka ya 70 na kitu mpaka 80 na kitu, lakini baadaye kila mtu akawa anafanya shughuli zake. Lakini baadaye tukajikuta kuna ndugu zetu wengine tukawa tunapata taarifa wanaumwa, wengine misiba. Kwa baadaye tukakaa tukatafakari, tukasema ni vizuri sasa tukazikana, ni vizuri sasa tukasaidiana. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka miwili hivi cha mpito mpaka mitatu, tukawa tunasaidiana, tunaitana, tunachangiana, tukaanzisha umoja. Lakini kwanza tukataka tuuone, je, uko imara? Katika umoja huo tuliweza kuwakatia bima wenzetu mabaharia wanaozidi 45. Kwa zile bima zikawasaidia. Lakini kila kwenye msiba tunapeleka sanda, na pale kwenye siku ya 40 tunapeleka chakula. Tukasema hili tutakwenda nalo mpaka lini? Kwa tukasema sasa tumefika mahali tumekomaa, sasa tufanye umoja huu sasa uwe wa kisheria. Kwa hiyo tumeitana kupitisha katiba yetu, kupitisha rasimu yetu, na baadaye tuipeleke kwa msajili. Na ndio maana tumekutana watu wote hapa ndani na kila mtu amepata nakala ya hiyo katiba. Lakini vile vile kuna link tumefanya hapo, kuna Zoom. Wenzetu mabaharia wengine kutoka Ulaya watashiriki kwenye zoezi hili la kupitisha hiyo rasimu ya katiba yetu ya mabaharia.
Sisi katika ubaharia hakuna kustaafu, na ndio maana hata hii rasimu ya katiba yetu haikuandikwa neno kustaafu, imeandikwa wazoefu. Kwa maana bado tuna uwezo kutoa mawazo yakafanya kazi kwenye tasnia ya ubaharia. Na tulianza kwa sababu tuliona kuna umuhimu wa kuwepo association, kwa sababu tumeshakuwa na umri mkubwa, tunahitaji kusaidiana na kuwa pamoja. Kwa hiyo kitu kilichotufanya tuje leo hapa, tumeandika katiba yetu na leo tumekuja kuijadili na kuipitisha ili iende ikasajiliwe.
Mabaharia ni ambayo ndio utawasaidia sana mabaharia kuhusu kama mambo mazuri wanaofanyiwa sasa hivi, kuwasaidia wagonjwa wasiojiweza wenzetu mabaharia ambao wamepata magonjwa mengine sugu, mengine kupata kama ugonjwa wa kupooza, na kuwafungulia bima imeweza kuwasaidia, na pia imekuwa ni mfano kwa wengine, na pia imekuwa ni vizuri kwa chama chetu kuonyesha imani na imani zetu tulizokuwa nazo kuhusu baharia wetu na umoja wetu. Kwa hiyo imekuwa jambo la leo tu, kila mtu kalisherekea na tumefurahi wote kwa ujumla, na Mungu ajalie tuendelee hivi hivi maisha kusaidiana.